Mheshimiwa Mufti, nikukaribisha. Ndio ujana. Watu walilia mambo hawayawezi. Karibu.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Karibu Mheshimiwa Mufti.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil hadi ila rashad. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil ibad wa ala alihi wa sahbihi al-afadhil al-amjad. Amma ba'd. Mheshimiwa mzee wetu mudiri wa Madarisi Shamsia Sheikh Muhammad Khatib Kigoda, Mheshimiwa mudiri wa Madrasat au Maahadi Nuri Sunna Al-Islami Sheikh Yusuf Hussein Subki, Mheshimiwa Sheikh Kaimu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mgeni wetu kutoka Kenya Sheikh Muhammad Kusoma, Mheshimiwa mashekhe wa wilaya wote mliohudhuria, makadhi, mashekhe wa kata, viongozi mbalimbali wa baraza, wenye viti na mashekhe wa taasisi nyingine mliohudhuria ambao tumewaalika, walimu, wanafunzi na wageni wote waalikwa kutoka miji mbalimbali, wazee, wazazi ambao wamefika, wakina baba na wakina mama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wakati tulionao hauturuhusu kusema chochote kwa leo zaidi ya maneno madogo machache. Jambo la kwanza, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia kuweza kuisimamia sherehe yetu hii ya maonyesho ya mwaka huu ambayo mmeyasikia, mmeyaelewa, na watoto waliosimama wamekuwa na fasaha sana mwaka huu kiasi cha majaji kubabaika ni nani anayefaa kupewa credit gani au alama gani. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jambo hilo. Ilmu ina mambo mawili, ina hakika na madhhar. Hakika ni ile ilmu yenyewe yenye kusomeshwa kama mliosikia hii, ile elimu yenye kusomeshwa fani mbalimbali ambazo tunazisomesha hapa, ile ndio hakika. Madhhar ni kuwaonyesha watu nini tunafanya, ni kuwaonyesha watu nini tunafanya. Maanake kama itakuwa tunasomesha kama tulivyosema hakika, nyinyi hamtaelewa tunachokifanya hapa. Inawezekana hilo likapelekea kupadharau hapa na kuona hapana maana wala hakuna kazi yote ifanywayo katika eneo hili. Ndio maana kunafanyika kitu katika kila madrasa kinachoitwa maonyesho, ili kuonesha madhhar kwa watu ya kile ambacho kinafanywa katika chuo hicho. Sasa sisi katika Maahadi Nuri Sunna pia tumeonyesha kwa uchache, haya yote mliona ni machache na ni research ndogo tu iliyofanyika, lakini yule mgeni wetu kutoka Tarim tulikuwa naye Shamsul Maarifi akasikia yale maonyesho yanayofanywa pale, lakini alikuwa hajafika Tamta, hajakuja hapa, hajakwenda mahali pengine, lakini yale aliyoona pale alisema yule Sheikh yule Sharif Mwarabu Alwi Ibn Hamid Ibn Shihabuddin kutoka Tarim, anasema hii research iliyofanyika hapa, utafiti uliofanyika hapa ni wa kumfanya mtu achukue almajistiri, achukue masters. Alisema pale, na mimi niliposimama alisema kwamba Ikiwa watu hawa wanaotoka katika vyuo vikubwa na wanachuoni wakubwa tunawazingatia, wanatukubali haya machache, sisi tunaona madogo mno kwanza, lakini wanatukubali kwamba haya ndio yanayompa mtu masters, kisha akatembea ulimwengu mzima anajisifu na masters na masters, lakini vitu vile ambavyo vinafanywa pale. Kwa haya mnayoona, hii bahthi iliyofanyika kubwa ambayo tukaifanya kuwa maonyesho, ili kuwaonyesha wazazi, kuwaonyesha Waislamu kwamba hii ndio kazi tunayofanya. Sasa ukitaka kujua zaidi, njoo kwenye darasa zenyewe, njoo kwenye darasa zenyewe. Lakini hizi kwa maelezo ya uthibitisho ya mwanachuoni mkubwa yule kutoka Tarimu Al-Yaman, anasema ile ni sawasawa na kumpa mtu masters, almajistiri, masters manake ile, yani haya kama tuliofanya hapa, atakuwa wote wale ile research iliyofanyika hapa ni ya mtu kupokea masters. Katika jumla ya ajabu ni ile kwamba watu wala hajui, maskini wamelala katika usingizi, wala hajui kama kuna kitu gani kinafanywa. Wanakuja watu wa mbali ndio wanajua tunafanya kazi gani, lakini kwa sisi wenyewe hapa hakuna anayejua, anaona ujinga tu, naona kama watu wapoteza time, hakuna lolote, wajipigia pigia madufu tu, hana jambo lolote. Kwa hiyo hili kwa maelezo ya yule Sharifu ni yachukue kwamba ni jambo kubwa, na mashekhe tumefanya mambo makubwa. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na ndugu yangu Sheikh Yusuf Hussein Subki, mudiri wa Mahdi Nuri Sunna, kwanza tujipongeze wenyewe kwanza. Tukingojea kupongezwa itachukua muda mrefu, watu hawataki, si wana husda. Tujipongeze wenyewe kwamba hapana, kwa kazi tumefanya kubwa, kwa kazi tumefanya kubwa. Siku moja nilicheka, nilikuwa ndugu yangu aitwa Bakari Maonga, ndio alikuwa na ile Savana Inn nini, alikuwa tajiri mkubwa hapa mjini. Sasa siku moja katika hadhara yake tulikwenda tukaipanga, ikatengenezwa, ikawa hadhara kubwa. Sasa watu wana walidi nasoma, mashekhe wako ulama chungu mzima. Alafu akaniita kando, akambia, baki kile chakula umekuwa kilikuwa kingi, abe wakifanya nini? Sio mchezo, chakula watafanya nini? Sasa tujisifu sisi wenyewe kwanza kabla ya kusifiwa na watu. Kwa Sheikh Yusuf, kwanza tujipongeze wenyewe, tujishukuru pia wenyewe kwamba hii ni kazi kubwa tumeifanya tangu 1999 tumeanzisha chombo hiki mpaka leo mwaka 2026, miaka 27 mpaka leo. Alizaliwa kipindi kile ni mtoto mkubwa kabisa, na tulianza kimaskhara maskhara kama mchezo mchezo hivi, na tabu nyingi tumepata katika miaka yote hiyo, lakini alhamdulillah chuo kimefika hapa. Tunatoa sisi sadaqatul jaria kufikia katika kipindi kama hiki. Tusimsahau mzee Alfazulu, mzee Zakaria rahmatullahi alayhi wa ghafara Allahu lah, kwa kazi kubwa aliyoifanya. Haya maeneo yote unayoyaona yote kajenga yeye, yote mpaka huko kote. Mwenyezi Mungu amjalie mzee yule, afu na tupatie watu wengine wa aina ile. Na anajenga hapa, anajenga Tamta, anajenga wapi, hakuna mtu wa mfano wake. Mwenyezi Mungu atajalia aliyoyafanya yawe ni bustani katika jumla bustani za peponi katika kabri yake. Lakini pia tumshukuru shemeji yangu. Nimemsikia hapa mama mmoja aitwa Mama Samia. Sio kwamba Samia kweli huyu rais. Ni kwa yale anayofanya kama Mama Samia wa Mahadi Nuri Sunna. Sallu ala Taha. Ana juhudi kubwa na ana himma kubwa ya kusimamia mambo, kutusaidia. Anafanya mambo makubwa sana. Kwa mfano hata hivi karibuni amesimamia sana ukuta hapa. Tuna ukuta ambao unahitajika kujengwa kwa ajili ya kuzuilia watu kupita pita. Na mengi makubwa, na hata usimamizi wa kutengeneza namna gani hadhara kama hii au hafla kama hii itaweza kusimama. Mwenyezi Mungu amhifadhi na amchunge chunge na amlinde, tuweze kustafidi na yeye. Amefanya kazi kubwa sana kwa kweli, na mtu akifanya kazi lazima asifiwe kwa namna yake, na yeye mwenyewe hawezi kusimama akajisifu, mimi sifanye mchezo, mimi nimefanya hivi, haiwezekani.
Mtu ukimwona anafanya namna hiyo, je, ukichaa? Kwa hiyo lazima tumsemee sisi kwamba kazi anayoifanya ni kazi kubwa, na tunamwambia aendelee kufanya kwa sababu atufanyia sisi wenye chuo kazi hii. Na ni wanawake wa namna hii wameshapita huo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mama Khadija si amefanya kazi kwa Mtume mpaka Uislamu ukasimama, alikuwemo katika kufanya kazi. Anaweza kutokea watu wakasema atakuwa mwanamke anaingilia na nini na kuaje? Hata Mama Khadija amefanya kazi kubwa katika kusimamia Uislamu. Mnasoma sera, mnasoma tarehe, mnajua. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha pia amesimamia sana vile vile. Ummu Salama katika wake zake Mtume hao sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano pale Mina walipoambiwa masahaba na Mtume, sasa nyoeni, alafu wakasita kidogo wale masahaba, wakasita sita, wanaona uvivu, wamechoka na nini, hawakuifuata ile kauli ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aliyetoa mizungu kumpa Mtume ni Ummu Salama, akamwambia Mtume sallam, usihangaike na hawa masahaba zako, nenda wewe kamtafute kinyozi wako akunyoe, kisha wote watanyoa. Mtume sallam akamuita kinyozi wake akanyoa. Aliponyoa, masahaba wote wakaona Mtume ananyoa, sisi tunataka kukhalifu amri ya Mtume. Wakawa na karibu kuangukiana na kuangushana, kila mmoja anataka anyolewe. Baada ya Mtume sallam kwenda kunyolewa na kinyozi wake kwa ushauri uliotoka kwa Ummu Salama. Kwa hiyo huyo mama tunamshukuru kwa kazi yake aliyoifanya, na tunamwombea Mungu, Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo huo huo na amlinde na mhifadhi. Nashukuru na wale wote ambao wamenyosha mkono mmoja au mwingine kuhakikisha kwamba wanatusaidia katika madrasa yetu. Na kama tulivyosikia kutoka kwa kaimu Sheikh wa mkoa kwamba hotuba yake ya kwanza amezungumza, nadhani ilikuwa bado mimi niko Kenya, amehimiza juu ya kuwasaidia walimu wa madrasa. Mwenyezi Mungu akupe taufiki ya kufanya kazi hiyo. Na Sheikh Muhammad Kusoma, nakumbuka tulizungumza siku ile kwamba usikose kuja kwenye sherehe za Mahadi Nuri Sunna. Akasema nitajitahidi, wala sikujua kama utakuja kutokana na zahma na mambo mengi yalikuwa yametokea, lakini umekuja. Tutakuombea Mungu inshallah, Mungu akurudishe salama. Nyinyi sasa mshakuwa wenzetu katika nchi ya Kenya na sisi wa Tanzania. Kwa haya machache ambayo tumeona tuyazungumze, tuna mengi sana, siku nyingine tutaitana kama hivi, lakini inakuwa sio maonyesho, ni kumieleza tu tarehe ya Mahadi Nuri Sunna ilivyokuwa na mpaka kufikia hapa, na wanafunzi wangapi tumetoa na wapi wako wapi, wapi wako wapi, wapi wako wapi, wapi wako wapi. Na hata mji wa Dar es Salaam karibu sehemu kubwa sana imeenea wanafunzi ambao wametoka katika hii, na hii ni kazi ambayo tumeifanya sisi. Hapa ilikuwa pori, hapa ilikuwa ni minazi tu na maembe dodo na nini ndio ilikuwa hapa, lakini alhamdulillah leo imekuwa neema kubwa, ni mahala pa ilmu. Kwa hiyo tunashukuru sana. Kisha tumshukuru mzee wetu Sheikh Muhammad Khatib Kigoda ambaye hakosi kuja hapa kila inapokuwa afya yake ni nzuri, kipindi kimefika cha kuja hapa, anakuja kututia nguvu, na yeye tumemfanya kama mzee wetu, msimamizi wetu. Kila jambo anafanya yeye, Fatiha atafanya yeye, dua atafanya yeye, ndio mzee wetu, hatuna mahali pengine pa kwenda. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kazi ulifanya. Pia tunakushukuru Sheikh Hashim, Sharif Hashim, kwa niaba ya Sharif Hussein Musawa. Simama kidogo. Simama mwanangu, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni mtoto wa Sharif Hussein Al-Musawa, kina Muhammad Musawa nani, amekuja kuwakilisha ukoo wao kuja katika hadhara hii. Nilikutana naye Tanga, akasema mimi nitafika. Tunashukuru wazee wote mliokuja kutunga mkono na wazazi wote mliokuja katika hadhara hii. Tunawashukuru wote, kila mmoja kwa nafasi yake. Lakini tunashukuru wakina mama wote mliokuja kutunga mkono. Hatuna cha kuwalipa, mtalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila hatua ambayo mmeipiga kwa ajili ya kuja kuhudhuria hafla hii ya maonyesho ya Mahadi Nuri Sunna. Na Mwenyezi Mungu tunamshukuru na tunamuomba awarudishe salama makwenu, mrudi hali ya kuwa ni aminina ghanimina salimin. Mwenyezi Mungu awafungulie kila jambo na kila dhara Mwenyezi Mungu aondoshe, makero yenu Mwenyezi Mungu aondoshe, Mwenyezi Mungu awajaze furaha Kama ambavyo mmekuja kutufurahisha sisi, na Mwenyezi Mungu awafurahishe, na Mwenyezi Mungu awalinde, Mwenyezi Mungu awape salama, lakini kubwa sana Mwenyezi Mungu awape riziki pana ili muweze kufanya mambo yenu ya mazuri. Mwenye kusumbuliwa kazini, Mwenyezi Mungu aondoshe tatizo lake, shida yake hiyo. Mwenye kusumbuliwa katika biashara yake, Mwenyezi Mungu aifungue biashara yake. Mwenye kusumbuliwa katika kilimo chake, Mwenyezi Mungu atengeneze kilimo chake. Kila mwenye shida akiondoka hapa, shida yake ifunguke kwa baraka ya hadhara hii na kwa baraka ya wazee wetu waliotangulia mbele na walimu zetu na mashehe zetu. Mwenyezi Mungu sote atughufirie vile vile madhambi yetu na atustiri na aibu zetu. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni watu wenye baraka nyingi na mafanikio mengi. Lakini Mwenyezi Mungu autie nguvu Uislamu. Mwenyezi Mungu aitie nguvu nchi yetu. Mwenyezi Mungu atie amani katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu atie salama katika nchi yetu. Mwenyezi Mungu amuhifadhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wote. Baada ya kusema haya niseme wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.